Hayo ni sehemu ya utangulizi. Sasa tuingie katika darasa yetu ya leo. Darasa yetu ya leo inasema ni kipi kilicho bora mbele ya Shia, ni kuhiji Makka au ni kulizuru kaburi la Hussein? Kwanza kabisa katika ukurasa wetu wa 6 kuna utaratibu nitautaja ambao tutakaotumia kutaja hizo riwaya, kwa sababu sisi lengo letu ni kusoma riwaya 12. Katika utaratibu ambao tutautumia kutaja hizi riwaya 12, sehemu kubwa hizi riwaya 12 tumezitoa kwenye vitabu viwili vya Kishia au vitatu. Kimoja sikuja nacho hapa, nimekisahau. Kitabu cha kwanza kinaitwa Kamilu Ziyarat. Hichi kitabu kimeandikwa ni hiki hapa, Kamilu Ziyarat, kimeandikwa na Sheikh Abul Qasim Jaafar bin Muhammad. Hapo imekosewa kuandikwa, imeandikwa bin Qulawaihi, lakini sasa ni bin Qulawaihi, sio Qulawaihi. Kwenye risala yetu hapo tumeandika bin Qulawaihi al-Qummi, lakini sawa sawa ni bin Qulawaihi al-Qummi. Kitabu hiki kinaitwa Kamilu Ziyarat, kimeandikwa na Sheikh Abul Qasim Jaafar bin Muhammad bin Qulawaihi al-Qummi aliyefariki mwaka 368 Hijiria. Mwaka 368 Hijiria. Huyu bwana Abul Qasim Jaafar bin Muhammad bin Qulawaihi al-Qummi, sisi tunasema hivi, hatuzungumzi ushia kwa namna mashia wanavyojisemea. Sisi tunazungumza ushia kwa mujibu wa riwaya zilizomo ndani ya vitabu vyao, na vitabu ambavyo sisi tunavitumia ni vile vitabu mama, yani vitabu ambavyo watunzi wake na vitabu vyenyewe wanawachuoni wa Kishia wanaviheshimu na kuvitukuza. Kitabu hiki mtunzi wa kitabu hiki amesifiwa kwa sifa zifuatazo. Wanamuita al-Sheikh al-Faqih al-Aqdam an-Nabil al-Muttafaq ala jalalatihi wa wathaqatihi wa tabahhurihi fi al-fiqh wal hadith. Hizo ndo sifa zake hizo. Tunapenda kutaja sifa za hawa mashekhe ili mjue kwamba mashekhe tunaowatumia kwenye kuzungumza huo ushia si hawa mashehe njaa. Ni wale mashekhe ambao ulimwengu wa kishia unawatambua ni kina nani. Sasa huyu Sheikh Ibn Qulawaihi al-Qummi sifa zake mbele ya wanaochuoni wenzake wanamsifia kwa sifa zifuatazo. Ash-Sheikh, yeye ni shekhe. Al-Faqihu, mjuzi wa fiqhi. Al-aqdamu, mwenye kutangulia. An-nabilu, mwenye akili. Al-muttafaqu ala jalalatihi wa wathaqatihi wa tabahhurihi fi al-fiqhi wal hadith, aliyeafikiwa. Al-muttafaqu, aliyeafikiwa ala jalalatihi, juu ya utukufu wake, wa wathaqatihi, na uaminifu wake, wa tabahhurihi fil fiqhi, na kubobea kwake katika elimu ya fiqhi, wal hadithi, na elimu ya hadithi. Yani haiwezekani akatoka Shia akasema huyu shekhe huyu ana matatizo, tuambie wewe ndio una tatizo, sio huyu shekhe, kwa sababu ni shekhe ambaye wanawachuoni wa Kishia wote wamekubaliana juu ya utukufu wake, uaminifu wake, Na kubobea kwake katika elimu ya fiqh na hadithi. Kisha wakaendelea kumsifia wakasema min thiqati ashabina, ni katika wenzetu walio waaminifu, wale mashia waaminifu, huyu ni miongoni mwao. Wa ajillaihim fil hadithi wal fiqhi, na mtukufu wao katika elimu ya hadithi, sawa na elimu ya fiqhi. Rawa an abihi, amesoma kwa baba yake, yeye amesoma kwa baba yake. Wa qaraa alayhi shaykhuna Abu Abdullah al-Mufid. Mnamkumbuka huyo? Mtawajua tu, yani mpaka baada ya miaka 5 10 mashekhe wote wakisha mtawajua wote, hata wakusikiliza tu kwamba huyo ni fulani, huyo ni fulani. Afa hawa mashekhe nyinyi mtawajua, afu mashia hawawajui. Ndio cha ajabu sasa hicho, mashia hawawajui. Huyu Ibn Qulawayhi, sawa, qaraa wa rawa an abihi, amepokea kutoka kwa baba yake, kwa maana amesoma kwa baba yake. Wa qaraa alayhi, na amesoma kwake sheikhuna, shekhe wetu Abu Abdullah al-Mufid, Abu Abdullah Sheikh al-Mufid, al-fiqh, elimu ya fiqhi, wa minhu hamala, na kwake ndiyo amebeba elimu hiyo. Sheikh al-Mufid yule tuliyemsoma katika darasa za Ujue Ushia yule, sawa, ambaye wanawachuoni wamemsifia kwa sifa kemkem katika ruusul ashab, vichwa vile vya mashia. Sheikh al-Mufid huyu, Sheikh al-Mufid huyu ndio shekhe wake sasa. Kisha akasema wa kullu ma yusafu bihi an-nas, na kila ambacho watu humsifia Sheikh al-Mufid, kila sifa ambayo wewe umeiona kwa Sheikh al-Mufid, min jamilin, katika uzuri, wa thiqatin, na uaminifu, wa fiqhin, na elimu ya fiqhi, fahuwa fawqahu, huyu yuko juu yake. Sasa ukitaka kumjua huyu vizuri, kafungue ile darasa yetu ile, sawa, ya Ujue Ushia, alafu soma zile sifa za Sheikh al-Mufid, zile sifa zote wanakuambia huyu yuko juu yake, hamfikii. Sasa ni shekhe wa mchezo mchezo huyu? Huyu ni shekhe kweli kweli, sio shekhe wa kuchezea chezea ovyo. Huyo ndio nani? Abul Qasim Jaafar bin Muhammad bin Qulawayhi al-Qummi, mwenye kitabu Kamilu Ziyarat. Hichi ni kitabu muhimu sana katika maudhui zote za masuala kutembelea makaburi ya maimamu. Kitabu tegemezi ni kitabu hiki Kamilu Ziyarat. Huyu amekusanya hadithi kwa ajili ya kutembelea makaburi ya maimamu tu basi, ndio kazi yake aliyoifanya hiyo. Na anapokea hadithi kwa riwaya, hapokei hadithi tu an anaelezea hadathana hadathana fulani, kwa sababu haya ni katika wanaochuoni wa mwanzo. Haya, huo ndo wasifu wake. Ama kuhusu nafasi ya kitabu chake hichi Kamilu Ziyarat, kina nafasi gani? Amesema Sheikh Muhammad Baqir al-Majlisi, pia sikuja nayo hapa, nimesahau. Muhammad Baqir al-Majlisi kwenye kitabu chake Biharul Anwar juzuu ya kwanza ukurasa wa 43, alipokuwa akielezea vitabu ambavyo yeye al-Majlisi amevitegemea kwenye kuandika hiyo Biharul Anwar, alipofika kwenye kitabu hiki akasema hivi: wa kitabu Kamilu Ziyara min al-usul al-ma'rufa wa akhadha minhu ash-shaykh fi at-tahdhib wa ghayrihi min al-muhaddithin. Sawa sawa ni wa ghayruhu min al-muhaddithin, na sio wa ghayrihi, utabadilisha kwa sababu ni atfu ya ash-shaykh. Na kitabu Kamilu Ziyarat min al-usul al-ma'rufa ni katika vitabu vya msingi vyenye kujulikana, yani vitabu mama vya kishia vyenye kujulikana.
Wa akhadha minhu Sheikh fi at-Tahdhib, na kwenye kitabu hicho hichi Kamilu Ziyarat amechukua Sheikh. Ikizungumza Sheikh anakusudiwa nani hapa? Kuna Sheikh tulimsoma katika taarifa ya Ushia anaitwa Sheikh Taifa. Mnamkumbuka Sheikh At-Taifa Abu Jaafar Muhammad Ibn al-Hasan At-Tusi, ambaye ni katika wanawachuoni wa Kishia walioandika vile vitabu vinne tegemezi kwa Ushia. Sasa huyo Sheikh Tusi huyo katika vitabu vyake kuna kitabu kinaitwa Tahdhibul Ahkam. Sheikh Tusi, sawa, Sheikh Taifa alipokuwa akiandika ile Tahdhibul Ahkam, miongoni mwa vitabu ambavyo yeye alivitegemea ni kitabu hiki. Ni kitabu hiki. Ndio akasema wa akhadha minhu, na amechukua kutoka kwenye kitabu hicho ash-Sheikh, kwa maana Sheikh Taifa fi tahdhibi, kwenye kitabu chake Tahdhibul Ahkam, wa ghayruhu, na asiyokuwa yeye, min almuhaddithina, katika wanachuoni wa hadithi. Kwa maana hiki ni kitabu kinachotegemewa kwa wanachuoni wa Kishia, hasa katika upande wa kutembelea makaburi ya maimamu. Maelezo mengine kuhusu kitabu hiki, walipokuwa kielezea wasifu wa kitabu hiki, wasifu wake au nafasi yake katika wahariri hiki kitabu hiki, wale waliokifanyia tahqiqi wale kwenye kitabu hiki katika ukurasa wa 17 wakasema hivi: wa huwa min masadiri al-hurr al-amili fi al-wasail wa'addahu min al-kutub al-mu'tamada allati shahida bisihhatiha. Na kitabu hiki Kamilu Ziyarat ni katika masadir min masadir al-hurr al-amili, ni katika masadir za al-hurr al-amili. Nyinyi mjua al-hurr al-amili ni nani? Huyo tujai kumsoma soma sana Fil wasail. Al-Hurr al-Amili anaitwa Muhammad ibn al-Hasan al-Hurr al-Amili, sawa. Ana kitabu kikubwa cha Kishia kinaitwa Wasailu Shia fi Tahsili Masaili Sharia. Kile kitabu kama nitakuwa sijakosea, Allahu a'lam, kina juzuu 45, kama nitakuwa sijakosea, juzuu kuna 45 au 20 na kitabu kikubwa, kitabu kikubwa. Wasailu Shia Al-Hurr Al-Amili amekusanya riwaya zilizoandikwa katika vitabu tofauti tofauti. Yeye amekusanya zile riwaya zote akaziweka sehemu moja, na kitabu chake akiita Wasailu Shia. Sasa katika vitabu ambavyo amevitegemea Al-Hurr Al-Amili kwenye kuandika Wasailu Shia, miongoni mwa vitabu ambavyo amevitegemea ni kitabu hiki Kamilu Ziyarat. Amekitegemea kitabu hiki. Wa'addahu, na amekihesabu hichi kitabu min alkutubil mu'tamada, ni katika vitabu vyenye kutegemewa, allati ambavyo shahida bisihhatiha, ameshuhudia usahihi wake kwamba hiki ni kitabu sahihi. Umeelewa? Katika darasa yetu hivi vitabu ambavyo tutasoma sana ni vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni hichi Kamilu Ziyarat, ambacho tumefahamu nafasi ya kitabu, sawa, kwamba ni kitabu ambacho kinategemewa na wanawachuoni wawili wakubwa wa Kishia, Muhammad Baqir al-Majlisi pamoja na Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ibn al-Hasan al-Hurr al-Amili. Kitabu hiki wamekitegemea katika uandishi wa vitabu vyao, na mimi pia nikakitegemea kitabu hiki kwenye kuangalia riwaya zinazozungumzia ubora wa kutembelea kaburi la Hussein. Kwa Kwa kitabu hiki kipo, hata ukikitaka pia utakipata, kipo. Kitabu cha kwanza hicho, mmeelewa? Kitabu cha pili ni kitabu hiki hapa, kinaita Thawabul A'mal wa Iqabul A'mal. Thawabul A'mal. Kitabu hiki kimeandikwa na Sheikh Saduq, tunamjua huyu, tumsoma soma katika darasa zilizopita, Sheikh Saduq. Tulipo tukisoma riwaya zile za Mashia tumetumia sana kitabu chake, sawa. Anaitwa Sheikh Saduq Abu Jaafar Muhammad bin Ali ibn al-Husayn ibn Babawayhi al-Qummi, ibn Babawayhi al-Qummi. Huyu Sheikh Mashia hawajui kutaja jina lake. Sijawahi kumsikia Shia yoyote anataja jina la huyu Sheikh isipokuwa atakosea. Wenyewe wakimtaja huyu Sheikh jina lake wanasema al-Sheikh Saduq. Sio al-Sheikh Saduq, al-Sheikh Saduq. Dali haina shadda. Nakumbuka ilikuwa katika mjadala Gongo la Mboto, alikuwepo Hussein Zuberi, yule kijana wa Kishia yule. Sasa kwenye kutaja jina la hichi kitabu akakosea. Hata Sheikh Saduq kwenye kitabu cha sio Sheikh Saduq, anaitwa Sheikh Saduq Abu Jaafar Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Babawayhi al-Qummi, amefariki mwaka 381. Sawa, 381. Huyu ni zaidi ya yule, huyu ni zaidi ya huyu, huyu ni zaidi ya huyu. Sasa huyu tumemsoma, mmesikia ule wasifu wake. Huyu ni zaidi ya huyu. Sasa wenyewe walipokuwa kielezea historia yake kwenye kitabu hiki hiki, kwenye hichi kitabu walipokuwa kielezea historia yake, wakasema hivi: alqalamu ajizun an itra'ihi wa thana'i alayhi, kalamu ni yenye kushindwa kumuelezea na kumsifia. Kalamu haiwezi kumuelezea huyu shekhe na kumsifia, li'azamatihi, kutokana na utukufu wake, wa shuhuratihi, na kutangaa kwake, fil ilmi, katika elimu, walwathaqati, na uaminifu, wa kathrati tasanifi, na wingi wa tunzi au wingi wa kuandika, ana vitabu vingi. Fahuwa wajhu shia, yeye ni jaha ya Shia ala al-itlaqi, moja kwa moja, hakuna khilafu wala hakuna mzozo. Wa faqihuhum, na ndiyo mjuzi wao wa elimu ya fiqhi. Kisha akasema hivi: walam yarqa darajatahu ahadun, hajawahi kufikia daraja yake yoyote baada yake. Yani hakuna mwanachuoni wa Kishia baada yake huyu, baada ya Ibn Babawayhi al-Qummi alikuja akawa ana elimu akamfunika huyu bwana, hamna, hakuna. Haya maneno katika utangulizi wa kitabu hiki katika ukurasa wa 5 mpaka ukurasa wa 10, haya maneno ndio yapo. Fungua ukurasa wa 5 tu, sawa, utakuta haya maneno yameandikwa: alqalamu ajizun an itra'ihi wathana'i alayhi li'azamatihi wa shuhratihi fil ilm, mpaka mwisho wake. Na huyu ni shekhi wake Al-Mufid, bali wanasema Sheikh Al-Mufid katika jumla ya neema ambazo alizozipata ni kwamba elimu yake amechukua kwa mashekhe ambao mashia wanawaamini na wanawakubali, akiwemo shekhe huyu bin Babawayhi al-Qummi na shekhe huyu bin Qulawayhi al-Qummi. Qum, hawa mashekhe al-Qummi, al-Qum kule Irani kule kuna mji unaitwa Qum, wenyewe wanaita Qum al-Muqaddasa, wanaita hivyo. Ukisema Qum lazima umalizie al-Muqaddasa au al-Musharrafa, sio useme Qum tu peke yake, utakuwa umeivunjia heshima yake. Sasa Qum ni katika mji ambao mashia wanautukuza kwa sababu katika mji huo ushia ulikita zamani sana.
Tokea kwenye karne ya 3 Hijiria kule ushia uliingia. Na katika mji wa Qum wametoka wanawachuoni wengi kama hawa tunawaona, bin Babawaihi al-Qummi, sawa, ni mtu wa Qum huyu, bin Qulawaihi al-Qummi, yote huyu ni Qummi, katika watu wa Qum. Na huko ukienda katika mji wa Qum ndio kuna makaburi ya maima, makaburi ya hawa wanawachuoni yamejengwa, yamepambwa kupita maelezo. Hivi vitabu viwili hivi sisi ndio tunavitegemea, vya wanawachuoni wakubwa wenye kuheshimiwa katika madhhabi ya Shia Ar-Rafidha. Bali huyu bin Babawaihi al-Qummi, inasemekana bin Babawaihi al-Qummi alimdiriki imamu wa 11 wa Kishia, alimdiriki. Na imamu wa 11 wa Kishia aliwahi kumwandikia barua baba yake huyu bin Babawaihi al-Qummi akimsifia kwamba huyu mtoto atakuwa ni alwaladu salih, atakuwa ni alwaladu salih, akaombewa dua. Na kitabu kingine ambacho kama vile ndio dira yetu ni kitabu hiki hapa kinaitwa Nurul Ain fil Mashi ila Ziyarati Qabri al-Husayn. Hichi ni kitabu kama vile ndio dira yetu, Nurul Ain fil Mashi ila Ziyarati Qabri al-Husayn. Sasa utaratibu wetu.